Ndugu mteja, naendelea kukuonyesha kajumba kadogo ambako tumekadizaini kisasa kabisa. Kana chumba, sebure na choo ndani. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta tu tukakudizainia. Na haka kanakula bati bando 2.5 za bati. Ehe, yani ina maana bati kama 50 60, 50 na kitu ehe. Na tofali kanakula tofali 1300 mpaka 1200, 1000 kulingana na mazingira uliopo. Kwa hiyo ni kajumba kazuri mteja. Wale wanaopenda tujumba tudogo tudogo, hebu jijengeni haka hapa jamani. Nitafute nikujengea haka, mimi mwenyewe nimekapenda. Kazuri. No, ni kazuri kabisa kabisa. Jenga kajumba kama haka. Kazuri na kana gharama ndogo. Yaani haka kujengea, naweza nikakujengea mwanzo mpaka kuka, kama attitude ni nzuri, mwanzo mpaka mwisho tunaelewana bei rahisi sana. Siwezi kuitaja kwenye media hapa, lakini unanikuta inbox na kuambia bei simple. Karibu sana. Tupo Shinyanga, lakini leo tupo Mpigi Magoe, Dar es Salaam. Unapita Mbezi, kuna magari pale kwenye stendi ya daladala yanayokwenda Mpigi Magoe ni shilingi 500 daladala, na ukitaka pikipiki ni shilingi kwenye 10,000. Unajua pikipiki nao wana bei, kwa hiyo bajaji wanaweza kufanyia hata 2000. Utatukuta hapa site tunajenga. Kwa hiyo ni mteja aliyotutafuta mtandaoni hivi akatutumia, tunamfanyia kazi. Kwa hiyo karibu sana, karibu. Kama huwezi kuamini uje Mpigi Magoe huku, nipigie simu nitakuelekeza mpaka site uje ukaone. Kajumba kazuri kadogo. Kwa hiyo tupo kikundi, tunatoka Shinyanga, tunafanya kazi kwa nia moja na kwa upendo. Usijenge lijumba kubwa ambalo litakaa miaka 20 halijakamilika. Jenga kajumba kadogo ambako unaweza ukakakamilisha kwa wakati. Na unapokuwa unafanya kazi na sisi, hakuna kuwaza sijui utaibiwa simenti nini, hatuko vizuri. Au maisha yalisha tulishatoka huko. Tunataka sasa tutangaze kazi zetu, manake tumekuja kuona tatizo linalosumbua sana matajiri zetu ni kucheleweshana kazi na wizi. Sasa kundi letu tumekuja tumejipanga kwamba tu solve hizo problems ambazo zinawakumba wateja ili tufanye kazi vizuri. Kwa hiyo tunafanya kwanza kazi moja baada ya nyingine. Tulikuwa kule Boko, tumemaliza kazi huko Boko karibu na Ununio huko. Tumemaliza ndio tumeshika kazi nyingine hapa Mpigi Magoe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watazamaji waje wafanye kazi na sisi, hatuigizi. Tunafanya kazi kwa nia moja. Na niseme jambo moja kwamba kama kuna wasumbufu, mafundi wasumbufu waliowasumbua, sasa mwisho wamepata dawa yao. Dawa yao ni Jiver Kasigara Group. Hao ndo watakuwa suluhisho la matatizo ya watu wanaotaka kujenga, wanaogopa kuibiwa. Karibuni sana. Tunafanya kazi chini ya usimamizi wa mainjinia. Kwa hiyo tuko vizuri, haina shida. Miongoni mwa makundi hili kuna wasomi na pia kuna wasiosoma lakini ni wazoefu. Hawajasoma lakini ni wazoefu sana katika ufundi. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mtu amesoma, amesomea ufundi na kuna mtu mwingine ni mzoefu wa kufanya kazi za ufundi. Kwa hiyo kuna tofauti hapo. Kwa hiyo tunao mchanganyiko wasomi na wasiosoma, lakini wote ni mafundi wazuri.
Basi niwakaribishe sana, karibuni sana Mpigi Magoe, Dar es Salaam, na ofisi yetu kuu headquarter ipo Shinyanga. Ukifika Shinyanga unaenda wilaya ya Kahama pale, sasa hivi ni manispaa ya Kahama, unaulizia utatupata. Asanteni sana na Mungu awabariki watazamaji wangu. Najua kuna watu wanapenda kuangalia video zangu. Mungu awabariki sana. Najua kuna wanaozipenda kazi zangu. Mungu awabariki sana. Na ninakaribisha makampuni kwa ajili ya matangazo, makampuni ya vifaa vya ujenzi na wakaribisha kwa ajili ya matangazo. Kampuni mbalimbali karibuni kwa ajili ya matangazo. Bei zangu ni nafuu sana, sina bei kubwa kwa ajili ya kutangaza biashara zenu. Na kuna baadhi ya matangazo nimekuwa nikifanya na yamefanya vizuri. Karibuni sana Jiver Group. Asante na jioni njema.